Kwa wafugaji wa ng'ombe wa maziwa kutoka eneo la Letuoile wamejitokeza kulalamikia bei duni ya maziwa huku wakitaja gharama kubwa ya kuzalisha maziwa hayo. Wakulima hao ambao wanajumuisha kina mama zaidi ya 100 wamehoji kwamba kwa muda mrefu bei ya maziwa imebaki shilingi 30 kwa lita moja, jambo ambalo walisema linawatia hasara. Kiongozi wao na mchuuzi Rebecca Kores alisisitiza kuwa bei ya maziwa inafaa kuimarishwa ikizingatiwa kwamba maziwa nusu lita ya pakiti ni shilingi 60 hivi kwa sasa. Walizitaka kampuni zinazonunua maziwa kutoka kwa wafugaji zizingatie gharama ya uzalishaji kabla ya kutaka bei.
Kwa hivyo faida yake hakuna kitu anapata, na yeye ndiye amelisha ng'ombe, yeye ndiye amepatia chumvi, yeye ndiye ameweka mchungaji, anapatia maji, lakini akienda kuuza hii maziwa yake haoni faida yake. Namba 3, maziwa ya Masaini ni maziwa mzito, maana ng'ombe yetu ni ile ya kienyeji. Sahiwal, tuko na Boran, tuko na hawa ng'ombe wa Kimasai, lakini hawa ng'ombe wanatoa maziwa iko na fat content ya juu sana. Hata ikifika pale kwa dairy, ule kreda anasema hii maziwa ina mafuta mingi, na hiyo mafuta hawajatoa kupatia watoto wao, wamepatia Brookside ikiwa raw, ikiwa mzima mzima, na kila wanapata ni pesa kidogo sana. Kwa hivyo tunaomba Brookside mupandishe bei ya maziwa, maana hii 30 shillings imekaa miaka mingi sana. Kwa hivyo tunaomba mupandishe bei ili mama ambaye ako mashinani huko aweze kupata pesa. Hata wakati Brookside wamekuja training, wameona mahali tunatoa maziwa ni mbali, ni mbali na barabara ni mbaya. Na hiyo maziwa kitambo ifike Bisil, mwenye kupeleka maziwa anagharamika, mwenye maziwa hakuna kitu anapata, anafikwa na kitu kidogo sana ambaye haisaidii.
Tuko na maziwa mingi lakini hatuoni faida yao. Maziwa sasa ile ya dukani kilo ile haijafika hata hiyo lita moja, na tunauziwa shilingi 60, na sisi tunauza hapa shilingi 30. Kwa hivyo sisi tunaumia, hatuoni faida. Kwa hivyo tunaumia. Tafadhali waongozi, msikie kilio yetu, tuongezee tafadhali maziwa iende shilingi 50 na kupanda.
Na naomba tu kitu moja, korona ameingia, na naomba nyinyi ujali nini masilahi ya watu yenu. Sisi nataka chakula kupatia mama, na naomba kwa heshima kubwa sana, sababu hii nyinyi amenyamaza. Wamama nataka ni kitu ya kuweka mdomo na nataka kitu ya kuosha mkono. Mtu atapata hiyo tati ama shilingi 200 kwa lita itanunua hiyo chakula.
Brookside tunaomba tena kwa heshima kubwa wajaribu namna ya kupandishia hawa watu transport, at least wapata hata kitu kidogo, maana hiyo bei iko chini sana, inaumiza wakulima, ingawaje mwalimu anang'ang'ana sana namna ya kusaidia hawa, lakini kusema kweli wanaumia.
Na mtazamaji.